Ambazo zinaendelea kutolewa na serikali. Na tukisonga mbele ni kwamba Jemimah Khayeye mwenye umri wa miaka 19 aliyepata alama ya A- katika mtihani wa kitaifa wa elimu ya sekondari yani KCSE mwaka 2020 amesalia na masikitiko baada ya kukosa karo na kujiunga na chuo kikuu. Msichana huyo sasa anafanya kazi za vibarua ikiwemo kuosha vyombo na kukata kuni. Salilimo na mengi zaidi.
Msichana wa umri wa miaka 19 Jemimah Khayeye ambaye alimaliza shule ya upili mwaka 2020 na kufuzu vizuri kwa kupata alama za A, sasa bado yupo nyumbani bila ya kujiunga na chuo kikuu kwa kukosa uwezo wa kulipa karo. Khayeye alikuwa tayari kujiunga na chuo kikuu cha ufundi cha Mombasa ili kusomea shahada ya teknolojia katika mafunzo ya sayansi ya maabara, lakini hali yao ya kifamilia haijamruhusu kwani wazazi wake hawajiwezi kifedha. Msichana huyo sasa anafanya kazi za vibarua ikiwemo kuosha vyombo na kukata kuni ili kujaza kibaba kwa mapato ya chini wanaopata wazazi wake. Vincent Jumba, babake Khayeye, ni msimamizi wa nyumba moja ya mtu binafsi na amesema kwamba mshahara wake na ule wa mkewe ambaye pia hufanya kazi ya vibarua hautoshelezi hata mahitaji muhimu nyumbani. Hivyo basi ilikuwa vigumu kumwelimisha binti hadi chuo kikuu. Kwingineko, Purity Yego, msichana wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Kapkirwok, alikata kauli nzito na kuamua kusaka msaada wa fedha mbali na eneo bunge lake. Purity Yego alitembea kwa saa 8 kutoka kwao Kopsirio, eneo bunge la Mount Elgon, hadi Chwele akiwa na matumaini ya kukutana na mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga ili kumwelezea shida yake. Kulingana na Purity, aliamua kuchukua hatua hiyo baada ya rafiki yake kumwarifu kwamba Kalasinga angemsaidia kulipa mabaki ya karo ya shilingi 11,000. Purity hakuambulia patupu baada ya kutembea mwendo huo mrefu, kwani Majimbo aliahidi kumlipia karo yote hadi chuo kikuu. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.